Washikadau wa kilimo na viongozi kutoka kaunti ya Homa Bay wameanzisha mchakato wa kuinua hadhi ya ukulima kupitia ushauri na vifaa vya kisasa. James Latano anatuarifu zaidi kutoka Homa Bay.
Kilichowaleta pamoja washikadau wa sekta ya kilimo, maudhui kuu yakiwa ni kupiga msasa mbinu bora ambazo zinaweza kutumika kufufua upya sekta hiyo katika kaunti ya Homa Bay.
Four demonstration farms will be set up in each ward in collaboration with farmer groups. These farms will serve as learning hubs for best practices in crop and livestock management. A training of community-based facilitators and lead farmers. We are recruiting and training community-based facilitators and lead farmers using the Farmer Field School model. And these facilitators will equip farmers with practical knowledge to improve productivity.
Serikali ya kaunti imeorodhesha ufufuzi wa miradi mbalimbali ikiwemo upanzi wa pamba katika eneo la Karachuonyo pamoja na kupanua sekta ya ukulima wa miwa katika eneo la Ndhiwa. Kwa mara ya kwanza, ukulima wa alizeti umepenya katika visiwa vitano viliomo ziwani Victoria ambayo vimekuwa vikitegemea uvuvi pekee.
And as we prepare for the next planting season, I want to encourage Kenyans, and particularly people from this region. Most of us for a long time have ignored the use of fertilizer to support production. I want to encourage that we take this up, we benefit from this government program so that we can have enough food for ourselves, but also to sell so that we improve our productivity.
Ili kutimiza ndoto hii, serikali ya kaunti ya Homa Bay imetoa ufadhili wa pikipiki 30 zitakazotumiwa na wataalamu wa kilimo kufikia wakulima hasa katika maeneo ya mashinani ili kuwashauri na pia kuwapa dawa za mimea.
The program is trying its best to ensure that our extension officers are mobile so that the extension officers can reach out to the farmers to address, to enhance the productivity.
James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.
Kutoka kaunti namba.